Hello watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibu katika kipindi chetu cha Sauti ya Faraja ambacho kinarushwa hewani kila siku saa 8 mchana. Mtu wa Mungu, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na pia kushare video hii kwa wengine ili kila mtu aweze kusikia haya sauti za faraja. Leo naongelea umuhimu wa furaha na kutabasamu, kucheka. Watu wengi sana wamekuwa wakijizuia kutabasamu, kucheka, kuwa na furaha. Ni kwa sababu wanaona kuwa wana mambo mengi sana ambayo yanawatatiza katika dunia hii ambayo inawapelekea wao kuwa na huzuni mara nyingi. Sasa mtu wa Mungu, kufurahi, kutabasamu na kucheka kuna umuhimu sana katika maisha yetu, kwa maana hayo matatizo yote yanayotuzunguka, huzuni zote zipo. Kwa hiyo tusiweze kuziendekeza na kukaa katika hali hizo za huzuni. Mtu wa Mungu, nitaanza na mfano huu. Kulikuwa na kijiji kimoja, kulikuwa na bibi mmoja ambaye anapenda sana kucheka, kutabasamu, kufurahi wakati wote. Sasa wanakijiji wakawa wanajiuliza sana, hivi huyu bibi anawezaje kufanya hivi? Basi alitokea kijana mmoja akasema, mimi ngoja nitaenda kuongea na bibi ili aweze kutupa siri ya kuweza kutabasamu kwake, kucheka kila wakati, kila siku, kila dakika. Basi yule kijana alienda akakaa na kuongea na bibi. Bibi akamweleza kuwa, mjukuu wangu, mimi nilipokuwa huko msichana nilifiwa na mume wangu, nikabaki nikiwa mjane. Sasa kutokana na ujane ule nilikuwa nakaa kila siku nahuzunika na waza mume wangu, jamani, nitakaaje, nitaleaje watoto? Lakini siku moja ndipo nilipopata wazo, nikasema hivi mimi nitaendelea kuhuzunika, nitaendelea kuwaza hivi mpaka lini? Inatakiwa nichukue hatamu ili niweze kupambana kufanya maisha yangu yaende vizuri na watoto wangu, ili niweze kuwasomesha waje wawe vizuri, waishi vizuri. Basi yule bibi akajiambia toka siku ile, kuanzia leo mimi nitakuwa nikifurahi, nikitabasamu siku zote. Nitaendeleza upendo, kuwapenda watu, sitachukia mtu yoyote tena. Mtu wa Mungu, nakwambia kutoka siku ile yule bibi maisha yake yakawa ni ya furaha, kucheka, kufurahi kila siku. Anatabasamu kwa kila mtu anayemuona, anacheka, anafurahi nao pamoja. Mtu wa Mungu, basi ndipo yule kijana alipojua kuwa kumbe kuna siri nzuri sana katika kutabasamu, kufurahi na kucheka. Basi yule kijana akatoka akaenda kueleza hii siri kwa wanakijiji wenzake. Basi kutoka siku ile kile kijiji kikawa watu wanaishi kwa furaha, kupendana, kucheka, hamna huzuni tena. Mtu wa Mungu, leo nataka nikujulishe kuwa hebu anza tabia ya kutabasamu, usipende kukasirika muda wote. Utakuta sometimes umekutana na mtu amenuna, amehuzunika. Mungu yuko kwako, usihuzunike mtu wa Mungu, usikasirike. Kuwa na furaha muda wote. Unapokuwa na furaha, kwanza kiafya inasaidia sana. Ukiwa mtu wa kuchekacheka, wewe wa kufurahi, na kuambia kwanza sura yako haitazeeka mapema. Magonjwa ya moyo, mastress nini yanaondoka kwako. Msongo wa mawazo unakuwa upo kwako, kwa maana moyo wako umejaa furaha, burudani, unaburudika muda wote. Mtu wa Mungu, mimi nakushukuru sana. Hebu ujumbe huu washirikishe na wenzako ili waweze kujua kuwa matatizo tulionayo, shida tulizonazo, magumu tunayopitia ni ya muda na yanapita. Ukiendeleza huzuni, ukikaa kwa huzuni, hautapata njia ya kuweza kusolve hayo matatizo. Kwa unatakiwa uwe na furaha ili uweze kujua mbinu za kuweza kutatua hayo matatizo yako. Asante sana na washukuru watu wa Mungu kwa kuweza kuwa nami katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Faraja. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta. Karibu RFK Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata ujuzi mbalimbali. Na pia mtu wa Mungu, na kukaribisha, usisahau tena kesho saa 8 mchana tutakuwa tena katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Faraja.